Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na somo letu la nahau, na leo tupo kurasa nambari 70 wa kitabu chetu, tukiingia katika mlango wa almubtada wal khabar. Tamam. Anasema Sheikh, almubtada'u huwa alismu almarfu'u al'ari 'anil awamil al-lafdhiyyati. Anasema Sheikh, almubtada'u, mubtada, huwa alismu, ni jina, almarfu'u, lililorufaishwa, al'ari, lililoepukana, anil awamili allafdhiyati, lililoepukana, anil awamil, na vitendakazi allafdhiyati, vya kimatamshi. Tamam. Kuna amil ambaye ni lafdhiyun na amil maanawiyun. Unapoambiwa kitu ni lafdhiyun, kwa maana unaambiwa kitu ambacho ni hisiyun. Tamam. Kitu hisiyun ni kitu ambacho kinaweza kuonekana, kinaweza kushikwa, kinaweza kutamkwa. Tamam. Lakini unapoambiwa kitu maanawiyun, kitu maanawiyun ni kitu ambacho hakionekani na wala pia hakiwezi kutamkwa na kinafahamika kupitia akili. Tamam, hakadha. Kwa hiyo mubtada ni ismu marfu'un al-ari, iliyoepukana, anil awamili lafdhiyya, na vitendakazi vya kimatamshi. Kwa maana mubtada imeepukana na kitendakazi ambacho kinaweza kuonekana kwa macho au kuweza kutamkwa. Sasa amil wa mubtada ni upi? Amil wa mubtada ni amilun ma'nawiyun, kwa maana amil ambaye haonekani kwa macho wala hawezi kutamkwa. Tamam. Na amil wa mubtada ni al-ibtida'u, kule kutangulia kwake kuanza, ndiyo amil mwenye kuirufaisha nini mubtada. Tamam. Nadhani kwa tumeelewana hapo. Sasa utaona kabla ya mubtada hakuna kilichotangulia, hakuna kilichotangulia. Kwa hiyo nani aliyemrufaisha mubtada? Ni al-ibtida'u. Ndiyo maana i'rabu yake inasomwa al-mubtada'u marfu'un bil-ibtida'i. Sawa sawa, al-mubtada'u, au inasomwaje? Tusome kwa nakira. I'rabu yake inasomwaje? Mubtada'un marfu'un bil-ibtida'i. Sawa? I'rabu yake inasomwaje? Mubtada'un marfu'un bil-ibtida'. Mubtada marfu'un, aliyerufaishwa, bil-ibtida'i, kwa sababu ya kule kuwa kwake mwanzo wa maneno. Kwa hiyo chenye kuirufaisha mubtada ni kule kutangulia kuwa mwanzo wa nini? Wa maneno. Tamam? Na amili huyo ambaye anamrufaisha mubtada ni nani? Ni amilun maanawi, kwa maana amili ambaye haonekani kwa macho wala hawezi kutamkwa. Tamam? Anafahamika kupitia akili. Tamam? Unapoiona mubtada imerufaishwa kwenye akili yako, baada ya kumeshapata maelezo haya, basi tambua kwamba nini, hakuna aliyerufaisha mubtada isipokuwa kule kuwa kwake mwanzo wa maneno. Tamam? Hakadha, ndiyo maana i'rabu yake inasomwa mubtada'un marfu'un bil ibtida, kwa maana mubtada aliyerufaishwa bil ibtidai, kwa sababu ya kuwa kwake mwanzo wa maneno. Tamam? Hakadha. Kwa anasema yani anakusudia anna almubtadaa, ya kwamba mubtada, wal ismu almarfu' ni tamshi jina, Huwa al-ismu almarfu'u ni jina lililorufaishwa, al-ari ay akimaanisha almujarradu, lililoepukana, anil awamili lafdhiyya, na vitendakazi vya kimatamshi. Fakharaja bil ismi, fakharaja basi vitu viwili hivi. Kwa hiyo ili fakharaja bil ismi, fakharaja bil ismi, kikatoka, fakharaja kikatoka, bil ismi, kwa ile sifa ya jina, Alfi'lu, kikatoka nini? Kitendo. Walharfu, na ikatoka pia nini? Herufi. Bi'tibari maanahuma, kwa kuzingatia maana ya vitu viwili hivi. Akiwa na maana gani? Kwa kuwa mubtada ni ismu, sawa sawa, basi fi'li haiwezi kuja haiwezi nini kuja ikawa ni mubtada. Kwa sababu gani? Fi'li ni fi'li na ismu ni kitu chengine. Tamam, hakadha. Na kwa kuwa mubtada ni ismu, basi herufi pia haiwezi kuja kuwa ni mubtada. Kwa sababu gani? Herufi ni kitu chengine na ismu ni kitu chengine. Ndio akasema fakharaja, basi kikatoka bil ismi, kwa ile sifa ya jina iliyotiwa katika taarifu ya mubtada, alfi'lu kikatoka nini? Kitendo. Wal harfu, na ikatoka pia herufi, bi'tibari maanahuma, kwa kuzingatia maana ya viwili hivi. Kwa maana maana yake vitu viwili hivi havihusiani na nini? Na maana ya jina, kwa haviwezi kuingia pale katika taarifu ya mubtada, lakini pia haviwezi kuwa ni mubtada abadan. Tamam, hakadha. Fakullu minha la yaqa'u mubtada'an, na hapo ni minha au minhuma, itakuwa ni minhuma, pengine chapa imekosea. Tamam, hakadha. Kwa fakullu minhuma, basi kila kimoja kati ya viwili hivi, cha kwanza nini? Fi'lu, cha pili herufi. La yaqa'u mubtada'an, sa la yaqa'u mubtada'an, hakiwezi kuja kuwa ni mubtada. Tamam, hakadha. Wa kharaja bil marfu'i al mansub wal majrur, wa kharaja na likatoka, wa kharaja na likatoka, bil marfu'i, kwa sifa ya kurufaishwa, al mansubu, likatoka jina ambalo ni mansub, wal majruru, na jina ambalo ni majruru. Majina haya mawili mansub na majrur hayawezi kuwa ni mubtada. Lakini akasemaje? Wal majruru bighairi harfin zaidin, na jina ambalo ni majrur bighairi harfin zaidin, ambalo halijarufaishwa na herufi ya ziada. Tamam? Kwa maana vipi? Kuna majina ambayo ni majrur yanajurishwa na herufi, na kuna majina ambayo ni majrur yanajurishwa kwa idhafa. Tamam? Lakini yale yanayojurishwa, tamam, yale yanayojurishwa kwa herufi, kuna ambayo yanajurishwa na harfun zaidin, na herufi ya ziada, kwa maana herufi ambayo si asili yake kuwepo katika jina hilo, lakini ikawekwa kama ziada. Mfano wake rubba rajulin karimin laqituhu. Sasa rubba rajulin karimin jaa, ile rubba pale ni harfun zaidin, nini? Ni harfu zaid, kwa maana si mahala pake, lakini imeletwa tu, sawa. Kwa hiyo ile rajulin karimin asili yake ni mubtada. Asili yake nini? Asili yake ni rajulun karimun jaa, sawa. Ile rubba rajulin karimin, ile rajulin karimin, kwa kuwa hii rubba ni harfun zaidun, sawa sawa, pale si mahala pake, basi hii rajulin karimi ni mubtada. Nini? Ni mubtada, kwa maana asili yake ilikuwa ni rajulun karimun jaa, mtu mkarimu amekuja. Tamam. Kwa hiyo majina yenye kujurishwa, sawa sawa, yale ambayo yanajurishwa kwa herufi ambayo sio zaid, na yanayojurishwa kwa nini? Kwa al-idhafa, kwa maana akawa ni mudhafun ilayhi. Majina haya hayawezi kuwa ni mubtada na yanatoka katika taarifu ya mubtada, isipokuwa lile jina lenye kujurishwa kwa harfun zaidi. Mfano wake rajulin, rubba rajulin karimin jaa, rubba rajulin karimin jaa, asili yake ilikuwa nini? Rajulun karimun jaa. Tamam, hakadha. Kwa hiyo wa kharaja bil marfu'i, na likatoka kwa ile sifa ya marfuu iliyotiwa kwenye taarifa ya mubtada, almansubu, likatoka jina ambalo ni mansub, wal majruru bighairi harfin zaidin, na jina lililojurishwa bighairi harfin zaidin, pasi na herufi ya ziada. Fakullu minhuma, basi kila moja kati ya majina haya mawili, jina gani ambayo ni mansub na majrur, La yaqa'u mubtada'an, kila kimoja hakiwezi kuja kwa nini? Mubtada. Wa kharaja biqawlihi al-'ari anil awamil al-lafdhiyya. Tamam. Wa kharaja, na likatoka, biqawlihi al-'ari, kwa kusema kwake al-'ari, lililoepukana, anil awamil al-lafdhiyya, na vitendakazi vya kimatamshi, maqtarana bihi amilul lafdhiyyu. Sasa wa kharaja biqawlihi al-'ari anil awamil al-lafdhiyya, ma ndiye faili wa kharaja. Tamam. Kwa wa kharaja, na likatoka, biqawli, kwa kusema kwake, al-'ari anil awamil al-lafdhiyya, ma lile jina ambalo, iqtarana bihi, limekutana jina hilo amilun lafdhiyun, na amil wa kimatamshi, kalfa'ili, kama fa'il. Fa'il anakuwa ni marfuu, lakini ametanguliwa na kitendo. Jaa Zaidun, huyu Zaidun hapa hawezi kuwa ni mubtada. Kwa sababu gani? Ameshatanguliwa na amilun lafdhiyu, amil ambaye anaonekana na anaweza kutamkwa. Tamam, hakadha. Wa naibil fa'ili, na likatoka pia jina ambalo ni naibu alfa'il, fala yusamma kullu minhuma mubtada'an, haliwezi kuitwa kila jina moja kati ya majina mawili ambayo ni fa'il na naibul fa'il mubtada'an, haliwezi kuitwa mubtada'an. Hadhiru maana. Wal khabaru huwa al-ismu al-marfu'u al-musnadu ilayhi. Wal khabar, na khabar, huwa al-ismu al-marfu'u, ni jina lililorufaishwa, al-musnadu ilayhi, lenye kuegemezwa, ilayhi, katika nini? Katika mubtada. Almusnadu ilayhi, lenye kuegemezwa ilayhi kwa maana nini? Katika nini? Katika mubtada. Kwenye jumla ya Kiarabu kuna almusnad na almusnad ilayhi. Tamam? Na sentensi za Kiarabu ziko mbili. Kuna aljumlatu alfi'liya na aljumlatu alismiya. Aljumlatu alfi'liya ni sentensi ambayo mwanzoni mwake kuna kitendo. Mfano jaa Zaidun. Tamam? Na aljumlatu alismiya ni sentensi ambayo mwanzoni mwake kuna jina. Sawa? Sasa kwenye aljumlatu alfi'liya kuna musnad na almusnad ilayhi, na kwenye aljumlatu alismiya kuna almusnad na almusnad ilayhi. Almusnad maana yake hukmu. Ukisikia almusnad maana yake nini? Hukmu. Na unaposikia almusnad ilayhi kwa maana chenye kuegemezewa hukmu. Tamam? Hakadha. Sasa kwenye aljumlatul fi'liya hukmu ni ipi? Kwa maana musnad ni nani? Musnad ni alfi'lu, kile kitendo ndiyo almusnad na ndiyo hukmu yenyewe. Tamam? Kisha mwenye kuegemezewa hukmu ni almusnad ilayhi ambaye ni fa'il. Kwa hiyo unaposema jaa Zaidun, jaa ndiyo musnad na Zaidun ndiyo musnad ilayhi, kwa maana jaa ndiyo hukmu na Zaidi ndio amehukumiwa kwa kuja. Kwa hiyo jaa Zaidun, Zaidi amekuja, kwa maana Zaidi amehukumiwa kuja. Kwa hiyo musnad ni alfi'lu na almusnad ilayhi ni alfa'ilu. Kwenye nini? Kwenye aljumlatu alfi'liya. Kwa hiyo ukisema jaa Zaidun, jaa ni musnad kwa sababu ndiyo hukmu, Zaidun ndiye musnad ilayhi kwa sababu gani? Ndiye aliyeegemezwa hukumu. Tamam, hakadha. Na unaposema kwenye jumlatu alismiya Zaidun qaimun, Zaidun qaimun, musnad ni nani hapa na almusnad ilayhi ni nani? Musnad hapa ni khabarul mubtada'i. Kwa sababu gani? Hii qaimun ndiyo hukmu, tamam, imeegemezwa kwa nani? Kwa Zaidun. Kwa hiyo Zaidun ametangulia sawa, lakini yeye ni musnad ilayhi kwa sababu yeye ndiye anaegemezewa hukumu ya kuwa amesimama. Kwa hiyo ukisema Zaidun qaimun, Zaidi ni mwenye kusimama. Kwa hiyo jumla kama hii ambayo ni jumla al-ismiya, musnad atakuwa nani? Ni khabarul mubtada'i ambaye ni qaimun, na almusnad ilayhi atakuwa nani? Ni Zaidun. Tamam? Kwa sababu gani? Hii qaimun ndiyo hukumu iliyoegemezwa kwa nani? Kwa Zaidi. Zaidun qaimun, Zaidi ni mwenye kusimama. Tamam? Hakadha. Kwa hiyo Alkhabaru ndiyo hukmu katika nini? Aljumlatul ismiya, sentensi yenye kuanza na jina ambayo ni sentensi ya khabaru na mubtada wake, tamam, au mubtada na khabari yake. Na akasema wal khabaru huwa al-ismu al-marfu'u al-musnadu ilayhi, khabar ni jina lililorufaishwa, al-musnadu ilayhi, linaloegemezwa kwa mubtada. Kwa nini? Kwa sababu al-khabaru ndiyo musnad, ndiyo hukmu, na Zaidun ndiye mwenye kuegemezwa hukumu na ndiyo nani? Ndiyo almusnad ilayhi. Tamam, hakadha. Kuna bidi utambue kwamba kwenye sentensi kuna nguzo mbili, kuna almusnadu walmusnadu ilayhi. Almusnad kwenye aljumlatul fi'liya ni kile kitendo chenye kuanza, sawa, na almusnad ilayhi ni yule fa'il anayefuatia au naibu alfa'il. Tamam. Na kwenye aljumlatul ismiya musnad ni nani? Khabarul mubtada'i, na almusnad ilayhi ni huyu mubtada aliyeanza. Tamam, hakadha. Yani nakusudia anna alkhabara huwa alismu almarfu'u almusnadu ila almubtada. Tamam. Yani nakusudia anna alkhabara, kwamba khabar huwa alismu almarfu'u ni jina lililorufaishwa, almusnadu lenye kuegemezwa, ila almubtada'i, kwenye mubtada. Tamam, hakadha. Nahwu qawlika, mfano kusema kwako zaidun qaimun. Tamam, hakadha. Nahwu qawlika, mfano kusema kwako zaidun qaimun, Zaidi ni mwenye kusimama. Hadha tamthilun lilmubtada'i wal khabari almufradaini. Zaidun qaimun, Zaidi ni mwenye kusimama. Hapa Zaidun ni musnad ilayhi kwa sababu yeye ndiyo ameegemezewa hukumu, na qaimun ndiye nani? Ndiye almusnad. Kwa sababu gani? Yeye ndiye hukumu yenyewe na ikaegemezwa kwa Zaid. Tamam, hakadha. Baada ya hapo shekhe akasema hadha tamthilun lilmubtada'i wal khabari almufradaini, huu ni mfano wa mubtada na khabari almufradaini, ambavyo vyote ni mufrad. Sawa sawa, mubtada ni mufrad na khabari ni mufrad. Tamam, hakadha. Akaingia kwenye kuribu hapa, anasema fazaidun ismun marfu'un mujarradun anil awamil al-lafdhiyya fahuwa mubtada'un. Fazaidun, basi tamshi la Zaidi hapa ismun marfu'un ni jina lililorufaishwa, mujarradun lililoepukana, anil awamil al-lafdhiyya, na vitendakazi vya kimatamshi, fahuwa mubtada'un, basi Zaidi hapa ndiye mubtada. Wa rafi'uhu al-ibtida'u, wa rafi'uhu, na aliyerufaisha. Sasa wa rafi'uhu, na aliyelirufaisha tamshi la Zaidun al-ibtida'u ni kule kuwa kwake mwanzoni wa maneno. Kwa hiyo al-ibtida'u ndiye amil aliyerufaisha nini Zaidi, kama namna tulivyoeleza kule mwanzoni mwa darasa. Tamam, hakadha. Wa huwa amilun ma'nawiyun, na huyo ibtida. Tamam, wa huwa, na huyo ibtida aliyemrufaisha Zaidi, amilun ma'nawiyun, ni amil ma'nawi, la lafdhiyun, si amil ambaye ni lafdhiyun. Tamam, hakadha. Wa qa'imun, na qa'imun ismun marfu'un, ni ismu lililorufaishwa, kwa maana ni jina lililorufaishwa, musnadun ila almubtada'i, lililoegemezwa kwenye mubtada, fahuwa khabarun anhu marfu'un, fahuwa, basi jina hilo la qa'imun khabarun anhu ni khabari ya Zaidi, marfu'un, iliyorufaishwa, wa rafi'uhu almubtada'u, sawa, na aliyelirufaisha tamshi la qaimun almubtada'u ni nani? Ni yule mubtada. Sawa sawa, ndio anaitwa khabarul mubtada'i marfu'un. Sawa sawa, hakadha. Tumeelewana hapo? Baada ya kutuonesha mubtada na khabar ambao wote ni mufrad, akaingia kutuonesha mubtada na khabar ambao ni muthanna. Akasema wazaidani qaimani wa hadha mithalun lilmubtada'i wal khabari almuthannayaini, na huu ni mfano wa khabar na mubtada ambao ni muthanna. Tamam, hakadha. Fazaidani mubtada'un marfu'un bil ibtida'i wa alamatu raf'ihi al alif niyabatan 'an ad-dammati li'annahu muthanna, wan nunu iwadun 'an at-tanwin fi al-ism al-mufrad. Usisahau hiyo. Tamam, tumeshasoma kule juu. Tumesha nini? Tumeshasoma kule juu, kwa unatakiwa makini sana. Tamam, hakadha. Wa qa'imani khabaru al-mubtada'i marfu'un bihi. Tamam, Na qaiman ni khabaru almubtada'i, ni khabari ya mubtada marfu'un bihi, iliyorufaishwa kwa mubtada, kwa maana mubtada ndiye aliyerufaishwa. Tamam. Au unaweza kusema marfu'un bihi, iliyorufaishwa na mubtada. Tamam, hakadha. Kwa qaimani khabaru almubtada'i marfu'un bihi, ni khabari ya mubtada iliyorufaishwa na mubtada. Wa alamatu rafihi, na alama ya kurufaishwa kwake al-alifu li'annahu muthanna. Kafupisha, hakutaja i'rabu kama ya juu. Sababu gani? Anatambua tayari unayejua. Tamam, hakadha. Wazaiduna qaimun, hadha mithalun lilmubtada'i wal khabari almajmu'ain. Huu ni mfano wa mubtada na khabar ambao ni ismu ya jam'i. Tamam, hakadha. Kwa wa hadha mithalun lilmubtada'i wal khabar, na huu ni mfano wa mubtada na khabar ambao ni jamaa mudhakkarin saliman, tena jam' ya mudhakkar ambao ni saliman. Tamam, hakadha. Fazaiduna mubtada'un marfu'un bilwawi, anajua irabu yake ashakufahamisha kwa hapa nakupa kwa ufupi. Tamam, hakadha. Kwa fazaiduna mubtada'un marfu'un bilwawi wa qa'imuna khabaruhu kadhalika marfu'un bilwawi, na qa'imuna ni khabari ya nani? Ni khabari ya zaiduna, kadhalika marfu'un bilwawi, vile vile pia imerufaishwa kwa nini? Kwa wau, lianna kullam minhuma, kwa sababu kila moja miongoni mwa majina haya mawili jam'u mudhakkarin salimun, ni jam'u mudhakkarin salimun. Tamam, hakadha. Wal mubtada'u qismani, na mubtada amegawanyika kwenye vigawanyo viwili, dhahirun wa mudhmarun. Kuna mubtada ambaye ni ismu dhahir na kuna mubtada ambaye ni ismu dhamir. Tamam, hakadha. Kama taqaddama, kama yalivyotangulia maelezo, anna alfa'ila, kwamba fa'il dhahirun wa mudhmarun, kwamba fa'il amegawanyika kwenye vigawanyo viwili, navyo ni dhahirun wa mudhmar. Bas mubtada naye ni hivyo hivyo. Tamam, hakadha. Akaanza kumuelezea mubtada ambaye ni ismu dhahir, akasema fadhahiru ma taqaddama dhikruhu. Fadhahiru, bas mubtada ambaye ni ismu dhahir, ma ni yule ambaye taqaddama dhikruhu, utaji wake umetangulia, kwa maana maelezo yake yametangulia hapo nyuma. Yani anakusudia min qawli, yani anakusudia min qawli, sa ametangulia kuelezwa min qawli, katika kauli yake aliposema zaidun qaimun wazaidani qaiman wazaiduna qaimun. Tamam, hakadha. Na utaona kweli wote ni ismu dhahir, ismu adh-dhahir, zaidun ismu dhahir wazaidan ismu dhahir wazaidun ismu dhahir. Tamam, hakadha. Wadhahiru, baada ya hapo kaingia nini? Kutupa ufahamu kidogo ili tuifahamu zaidi mubtada mani ismu dhahir. Akasema wadhahiru ma dalla ala lafdhihi ala musammahu bila qarina. Tamam? Akasema wadhahir, na ismu dhahir huwa ma dalla ala, huwa ma dalla lafdhuhu, si ndio? Hakadha. Wadhahiru, na ismu dhahir huwa ma, ni lile jina ambalo dalla lafdhuhu, tamshi lake linamfahamisha ala musammahu, mwenye kuitwa jina hilo, bila qarinatin, pasi na kuwepo dalili yoyote. Tamam, hakadha. Nahu Zaidun, mfano tamshi la Zaid, fa innahu yadullu ala dhati almawdhu'i laha, fa innahu, hakika tamshi hilo, yadullu, linafahamisha, ala dhati almawdhu'i laha, juu ya ile dhati ambayo almawdhu'i limewekwa jina hilo, laha, kwa ajili ya dhati hiyo, bila qarina, pasi na dalili yoyote. Kwa maana vipi? Ikiwa kuna mtu anaitwa Zaidi, na wewe unamfahamu na akaitwa katika ile ile sehemu ambayo mtu huyo yupo, utajua tu kwamba hapa aliyekusudiwa ni Zaidi huyo ambaye mimi namjua. Tamam? Lakini ukisema huwa jaa, tukisema huwa jaa tukatumia dhamiri, sawa, tukasemaje huwa jaa, utajua ni yupi aliyekuja? Utajua? Haujamuona, umesikia tu, utajua. Au kasikia watu wanaongea nje tu, wao uko ndani ya chumba, wao wako nje ya chumba, si ndio? Mmoja akasemaje? Anta taakharta, wewe umechelewa. Utajua yule anayeambiwa anta taakharta ni nani? Lakini kama ni Zaidi, kama kuna mtu anaitwa Zaidi maeneo hayo, na likatajwa hilo jina sehemu ile ile ambayo anapatikana na wewe upo hapo, hata kama hujamuona utajua tu kwamba ni Zaidi fulani. Tamam, hakadha. Kwa hiyo hakuhitaji dalili, lakini kwenye ismu ambayo ni dhamiri Lazima kuwepo dalili ya kumfahamisha ni yupi. Tamam, hakadha. Akaendelea kusema wal mudhmar, na ismu ni ismu dhamir, ma dalla ala mutakallimin, sa ni ile jina lenye kumfahamisha mutakallim, mwenye kuzungumza, au mukhatabin, au mwenye kuzungumzishwa, au ghaibin, au aliyekuwa mbali, biqarinati takallumi, biqarinati takallumi, kwa dalili ya kuzungumza, au alkhitabi, au dalili ya kuzungumzisha, au alghaibati, au dalili ya ghaib. Nahu ana, nahu ana. Sawa sawa, utaona hapa anakusudiwa nini? Anakusudiwa mutakallim, sawa, lakini huyo mutakallim hajulikani ni nani. Tamam, hakadha. Lakini pia wa anta, utaona hapa anakusudiwa mwenye kuzungumzishwa, lakini hajulikani ni nani. Wa huwa, utaona kwenye huwa anakusudiwa aliyekuwa mbali, lakini hajulikani ni nani. Tamam, hakadha. Wa huwa, na hiyo ismu ambayo ni ismu dhamir, yanqasimu ila muttasilin wa munfasilin, inagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna ambao ni muttasilin na kuna ambao ni munfasilin. Tamam. Falmuttasilu, basi dhamiri ambayo ni muttasil, falmuttasilu, basi ismu dhamiri ambayo ni muttasil, huwa ma yajibu ittisaluhu biamilihi, huwa ma ni ile ismu ambayo yajibu ittisaluhu, ni wajib kufungamana, biamilihi, na yule amili wake, wala yaqa'u ba'da illa, sawa, na wala haiwezi kutokea baada ya illa fil ikhtiyar, katika nini? Katika njia ya khiyar. Tamam. Waqad taqaddamat amthilatuhu fi babi alfa'il, na hakika imeshatangulia mifano yake fi babi alfa'il, kwenye nini? Kwenye mlango wa fa'il, fi qawlihi, katika kauli yake mtunzi aliposema dharabtu wa dharabna ila akhiri ma taqaddama, mpaka mwisho wa ile mifano iliyotangulia. Tamam, tumemsoma sana kule juu. Tamam, hakadha. Wal munfasil, na ismu dhamiri ambayo ni dhamiru munfasil, ma yubtada'u bihi, ma yubtada'u bihi, sawa, ni ile ismu dhamir yenye kuanza kutamkwa, wayaqau ba'da illa fil ikhtiyar, wayaqau, na inatokea baada illa, baada illa fil ikhtiyar, katika njia ya khiyar. Wa huwa ma ashara ilayhi, sawa, nayo ni ile ambayo aliyoashiria biqauli, kwa kusema kwake, wal mudhmar 12 wa hiya ana. Tutaishia hapa tamam. Lakini tugusie hapo nyuma, akasemaje? Wa huwa ma yaqa'u ba'da illa fil ikhtiyar, nayo ismu dhamir ambayo ni dhamiru munfasilun, ni ile ambayo inaanzwa katika maneno, lakini pia inaweza kuwepo, sawa, inaweza nini kuwepo baada illa, baada ya illa. Mfano wake ni upi? Ma dharaba illa anta. Anta hii ni dhamirun munfasil, sawa, ni dhamirun munfasil. Kwa sababu gani? Hii huwa haiungani au haishikamani na amil wake moja kwa moja, tofauti na dharabtu au dharabna au dharabtuma au dharab au dharabtum au dharabtunna. Tamam. Hii dharabtu, dharabna, dharabtuma, dharabtum, dharabtunna, zote hizi ni dhamiru muttasilun. Tamam, hakadha. Lakini dhamiru munfasilun kwanza haifungamani na nini? Haifungamani na amili wake, sawa sawa. Lakini pia huwa inaanza kwenye maneno. Mfano wake huwa jaa, huwa jaa, utaona huwa imeanzwa hapa. Hiya jaat, yeye amekuja, sio? Utaona hiya imeanzwa. Huma, wao wawili, jaa jaa jaa, wamekuja. Tamam, hakadha. Kwa utaona hii dhamiri munfasil huwa kwanza inaanzwa, huwa nini? Inaanzwa katika maneno, lakini pia inaweza ikatokea baada ya illa. Mfano wake ma dharaba illa anta, hakuna aliyepiga isipokuwa wewe. Mwana imekuja baada ya illa. Tamam. Ma jaa illa huwa, hakuja isipokuwa yule, au hakuja isipokuwa huyo. Tamam, hakadha. Kwa hiyo huo ndio mfano wake. Lakini ile kule muttasilun huwa haiji baada ya illa.
Lakini pia lazima ifungamane na amili wake kama namna tulivyosoma katika mifano ya nyuma. Wa ila huna ntahi. Alkamalu lillahi wal ismatu lil anbiya wan naqsu lana wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.